Okay, leo kwenye Love Bite tutazungumzia tatizo la uke kuwa mkavu. Kumekuwa na malalamiko ya wanawake wengi sana wanalalamika tatizo gani basi linampata, uke wake unakuwa mkavu, kuna vitu ambavyo vinatokea uke ukiwa mkavu. Na wanaume pia wamekuwa wakilalamika kwamba wanawake zao waga hawasikii hamu ya tendo la ndoa. Sasa leo nitakujuza nini chanzo na sababu. Lakini napewa nguvu na kampuni ya T Power Poda. Wengi wamekuwa wakipiga simu na kuuliza T Power Poda ni kitu gani? T Power Poda, naomba usikilize kwa makini zaidi. T Power Poda ni dawa ambayo inasababisha wanaume ambao wale wote wanawahi sana kupizi katika tendo la ndoa. Itawasaidia kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu na kufika hata mabao mawili matatu na ukaweza ukapizi hata kwa mara moja. Yaani inakufanya mwanaume anakuwa na nguvu maradufu zaidi ya hizo ulizo nazo. Lakini mimi naitwa Mishi Mapenzi, Instagram napatikana kama hivyo Mishi_mapenzi. Ukinifollow huko tunaweza tukaendelea na mambo mengine. Pia kwa wale wote ambao wanakuja wana shida, profile picha inajieleza vizuri, kwa hiyo ipitie hiyo ndio uje inbox kwangu. Sasa twende moja kwa moja. Uke mkavu ni tatizo ambalo linawapata wanawake wengi sana, na hii inatokana na nini? Uke kuwa mkavu inatokana na upungufu wa homoni ya estrogen ambayo inasababisha wanawake kuwa na uke mkavu. Homoni hii ikiwa ndani ya mwili wa mwanamke inasaidia uke kuwa na unyevunyevu na yale majimaji ambayo uwaga yanatoka pale tu mwanamke anapokuwa ameandaliwa. Kwa hiyo mwanamke ambaye analalamika tatizo la kuwa na uke mkavu yanasababishwa na homoni ya estrogen. Sasa tuje kwenye sababu ambazo zinasababishwa na uke mkavu. Mara nyingi sana kama nilivyozungumza kwenye vipindi vilivyopita, uke kuwa mkavu, moja ya sababu ambayo inasababisha kutumia kemikali ambazo zile zenye harufu, mafuta yenye kemikali, marashi, perfume. Mara nyingi sana wanawake huwaga sawa wanafanya usafi, lakini wanatumia zile perfume ambazo zina kemikali na marashi kujipaka na kujipulizia katika sehemu za siri. Wakati unapulizia hivyo vitu vyenye kemikali, kama nilivyokuambia, uke una bakteria ambao wanalinda ile sehemu ya uke. Unapokuja na vitu vyenye kemikali, unasababisha kupunguza homoni ya estrogen kufanya kazi vizuri, na ndio maana mwisho wa siku uke unakuwa mkavu, wale bakteria ambao wana protect ile sehemu ya uke wanaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mojawapo. Lakini pia kutumia sabuni za antibiotic zote zile ambazo nimekwambia, kuna baadhi ya sabuni sio nzuri kutumia na mwanamke yeyote. Katika swala la kusafisha uke, hakikisha hautumii sabuni kupaka katika ngozi ya ndani ya uke. Kwa nini? Mara nyingi sana wanawake wengi wamekuwa wakitumia sabuni, na sabuni endapo utaingiza ndani ya uke, kuna baadhi ya vitu ambavyo unavizalisha huku ndani, mwisho wa siku inakuja kuwa tatizo katika sehemu ya uke. Unaondoa bakteria wazuri ambao wana protect ile sehemu. Kwa hiyo mwanamke yote ambaye unatumia sabuni za antibiotics, sawa, utaona uke wako unanukia vizuri, lakini madhara yake ndo hayo, uke wako unaweza kuwa mkavu. Na nini kinafata baada ya uke kuwa mkavu kitakuja mbeleni, nitakuelezea. Lakini pia sababu nyingine ya uke kuwa mkavu, kutosafisha vizuri uke wako. Kuna namna ya kusafisha uke wako ili uwe mzuri na kuhakikisha wale bakteria wanaendelea kuprotect ile sehemu ya uke vizuri zaidi. Wengi wamekuwa wakisafisha uke kwa kutumia vitu ambavyo kama nilivyokuambia, lakini pia wengine hawajui basi ni process gani unatakiwa kuzifuata wakati unatakiwa kusafisha uke wako. Zipo, na ukija WhatsApp nitaweza kukuelekeza vizuri unatakiwa ufanye nini na nini na nini. Pia sababu nyingine ni kuugua magonjwa ambayo yanasababisha kwa njia ya ngono pamoja na fungus. Kama nilivyokuambia, fungus ni miongoni mwa magonjwa ambayo yakiingia katika sehemu ya uke wa mwanamke yanasababisha kuzalisha magonjwa mengine ambayo ya ngozi yatakupa shida sana katika uke wako. Na kama tunavyojua, fungus ikiingia katika uke wa mwanamke, imagine fungus inatokana na nini? Wengi mnaweza mkasema labda fungus hii inakuja na nini, labda hushei nguo na mtu yoyote, unavaa nguo zako zile za ndani wewe mwenyewe haushei na mtu yoyote, fungus inakuja. Unaposafisha uke wako, umesafisha uke, umetoka kufanya haja ndogo, haja kubwa, umenawa vizuri. Sasa kunawa peke yake, wengine wanaweza wakanawa alafu akachukua nguo ya ndani akavaa. Imagine unachukua nguo ya ndani unavaa, alafu ile nguo ambayo unavaa ya ndani sio ya cotton. Cotton manake nguo ile sio haijatengenezwa na material ya pamba. Unavaa, wakati umevaa tayari una majimaji sehemu ya uke. Hayo majimaji yakikutana na lile joto la ile nguo ya ndani ambayo umevaa, tayari wanazalisha wale bakteria ambao wanaitwa fungus. Na fungus ikiingia ndani, mwanamke utaanza kujiwasha na kutoa harufu mbaya ukeni. Kwa hiyo nayo inasababisha uke kuwa mkavu kutokana na fungus.
Mara nyingi wengine inaingiaga mpaka ndani ya uke inakula kule. Kwa hiyo ikila ndani, bakteria wale ambao wako kwa ajili ya kufanya ulinzi sehemu ya uke wako kuwa safi na kutoa unyevunyevu wanaondoka, na inasababisha homoni ya estrogen kupungukiwa ufanyaji kazi. Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu. Lakini pia sababu nyingine ambayo inasababisha wanawake kuwa na uke mkavu ni uoga na wasiwasi. Uoga na wasiwasi unakujaje? Hii imetokea kwa wanawake wengi hususan katika tendo la ndoa. Mwanamke labda ndo kwa mara ya kwanza anaenda kukutana na mwanaume ambaye hajawahi kukutana naye, lakini mwingine anaingia na wasiwasi. Kwa nini? Anaingia kufanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye tayari wameshagombana, tayari wana mikwaruzo. Kwa hiyo anahisi, ana hofu ndani yake na kumwogopa kwamba nakutana naye ili tu nimridhishe, mimi bado na hali ya kumwogopa kwa sababu lolote linaweza kutokea. Wengine wana imagine labda amemkosea mume wake, anaweza akampiga. Hiyo ndo hofu na wasiwasi inakuja. Lakini kitu kingine pia, kuto kufanya maandalizi vizuri wakati wa tendo la ndoa inasababisha uke wa mwanamke kuwa mkavu. Kwa nini? Kumekuwa na baadhi ya wanaume hawajui kuandaa wanawake zao. Mwanaume mwingine anatoka alikotoka, anajua yeye ameoga, direct anakuja anamtupa mke wake kitandani, anataka kumuingilia. Tendo la ndoa halifosiwi. Wakati unafosi tendo la ndoa kufanya na mke wako, kwenye uke wake hakutokuwa na unyevunyevu. Kwa sababu gani? Haujafanya maandalizi ili kuhakikisha ile homoni ya estrogen inafanya kazi yake vizuri vile inavyotakiwa. Sasa tuje kwenye madhara gani ambayo yanapatikana baada ya mwanamke kuwa na uke mkavu. Namba moja, mwanamke anakosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa sababu uke unapokuwa mkavu, mwanamke mwingine haisi kufanya tendo la ndoa na mwanaume. Na ndio maana kumekuwa na kesi nyingi za wanawake na wanaume kwamba mke wangu hahisi tendo la ndoa, hana hamu na mimi wakati tendo la ndoa. Mwangalie wakati maandalizi yake yote anayafanya na hivi vitu ambavyo nimekwambia vinasababisha, je, huwa anavitumia? Lakini pia kitu kingine ambacho kinatokana na sababu ambazo nimekutajia za uke kuwa mkavu ni maumivu sehemu ya uke. Maumivu haya yanakujaje? Nimekwambia kwamba mwanaume anatoka alikotoka na muingilia mwanamke pasipo kufanya maandalizi yoyote. Imagine unafanya ufanye maandalizi, unataka kuja kumuingilia mwanamke. Kwa hiyo wewe utafosi uume wako kuingia katika sehemu ile ya mwanamke pasipo kufanya maandalizi yoyote. Na wakati unafosi ule uume kuingia, tunaassume kwamba unachukua nyundo unaifosi kupita katika ukuta ambao haujamwagiwa maji. Lazima kutakuwa na michubuko, na michubuko ikitokea kuna magonjwa ambayo mwanamke inakuwa ni rahisi sana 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 kuyapata. Kwa nini? Kwa sababu ya pale uliposugua kuna maumivu yanakuja, lakini pia kuna maradhi ambayo yanatokana na ile sehemu kusuguliwa. Kwa hiyo kama mwanaume ulikuwa na maradhi yako, basi unaweza ukawa umemsababishia mke wako kuyapata hayo. Lakini pia sababu nyingine ambayo inasababisha kuwa na uke mkavu kwa mwanamke. Sasa kitu gani ambacho kinatokea? Mwanamke hahisi chochote wakati unafanya naye tendo la ndoa. Anakosa hamu, hana hamu na wewe, lakini pia unakuja kufanya naye tendo la ndoa, hana hisia yoyote na wewe. Hii inatokana na wanaume wengi wanalalamika kwamba mke wangu hana hisia na mimi. Hisia zipo, lakini inategemea. Fanya maandalizi, mprotect kwamba vitu vyote ambavyo nimekuambia vinasababisha asiweze kuvifanya. Lakini pia homoni ya estrogen ikipungukiwa mwilini mwanamke anakuwa hivyo. Na homoni ya estrogen inapungukiwa na vitu gani? Ni kutokana na vitu ambavyo vifuatavyo. Ukomo wa hedhi. Mwanamke wengine wamefikia ukomo wa hedhi, labda amefika miaka 45, miaka 50 na kuendelea. Ni lazima uke wake utakuwa mkavu kwa sababu homoni ya estrogen inashindwa kufanya kazi kutokana na yeye umri wake ule umeshakuwa umekomaa na hedhi inakuwa inakata. Lakini pia homoni ya estrogen inapungukiwa kutokana na wanawake kujifungua. Kwa hiyo kujifungua nayo inasababisha homoni ya estrogen kupungukiwa ufanyaji kazi ama kukosekana kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasababisha homoni ya estrogen kupungua katika mwili wa mwanamke ni swala zima la kunyonyesha. Kwa hiyo wale wanawake ambao wananyonyesha pia wana tatizo la kuwa na uke mkavu ama wanapata maji katika uke lakini ambayo sio yale ya kumsaidia mwanaume kupitisha uume wake vizuri. Kitu kingine ambacho kinasababisha kwa wanawake kuwa na tatizo la uke mkavu endapo homoni ya estrojeni imepungua katika mwili wako. Mara nyingi sana mengine inasababishwa na magonjwa ambayo yapo, labda kuna kisukari, mwanamke anacho kisukari, pia homoni ya estrogen inaweza ikawa imepungukiwa. Sasa vipo vyakula ambavyo mwanamke ukivitumia, mwanamke ukizingatia hivyo vyakula, unaweza ukawa uko perfect na ukarudisha maji katika uke wako. Kuna bamia, ulaji wa bamia. Pia hapa nitakutajia haraka haraka kutokana na muda, utanifuata WhatsApp nitakuelekeza.
Kuna ulaji wa bamia, kuna parachichi kama nilivyokuambia, nao inasaidia kuongeza majimaji katika sehemu ya uke. Lakini pia kuna vyakula ambavyo vina vitamini A, B, C, navyo pia vinasaidia kuhakikisha mwanamke sehemu yako ya uke inaongezewa majimaji na inakuwa vizuri zaidi. Ulaji wa bamia, kama wengine unahisi unasikia kinyaa, unaweza usile bamia zima ukawa unalikata, au unaweza ukawa unalikoroga kama mlenda vile na ukawa unakunywa. Usimix na mboga wala usimix na magadi, kwa sababu ukimix kuna vitu ambavyo unaviongezea, na magadi pia kumbuka kuna kemikali ambazo zipo kwenye magadi. Kwa hiyo na vyakula vingi ambavyo vinapatikana hapa nchini na hapa duniani ambavyo vinasaidia mwanamke uke wako kuwa na majimaji vizuri. Nimevitaja vichache, unaweza ukanifuata WhatsApp nikakuorodheshea vyote na nikakupa dawati yake utavitumiaje. Na hili ndio lilikuwa somo letu la leo la Love Bite, kutokana na wanawake wengi kuwa na sababu za uke wao kuwa mkavu. Love Bite inasimamiwa na kampuni ya T Power Poda. Tunapozungumzia T Power Poda, tunamface yule mwanaume ambaye hana uwezo wa kufika kileleni vizuri vile inavyotakiwa. Anawahi, mke wake anahitaji kuridhika. Kwa hiyo kampuni hii iko kwa ajili ya kukusaidia mwanaume wewe. Fanya kuchangamkia nambari ambazo zina drop kwenye screen yako ili wa kwanza kuenjoy Love Bite kumegana na T Power Poda. Pia wanawake wengi sasa hivi wamejitokeza, wanapiga simu, wanahitaji dawa kwa ajili ya Mister. Nao pia tunawahudumia. Wewe unaiangalia sasa hivi kama ndo mara yako ya kwanza, changamkia hii fursa. Mimi naitwa Mishi Mapenzi, mpaka wakati mwingine. Bye bye.